Mambo.
Poa mzee.
Subiri, subiri nikusaidie, subiri nikusaidie. Samahani.
Asante.
Samahani, unaitwa nani?
Naitwa Shakira.
Oh, Shakila.
Je, wewe?
Naitwa Sa Adam.
Saadam.
Ndio.
Oh. Saadam, samahani.
Bila samahani.
Maana huku mimi nimekuja muda sana kwa naona mazingira yamebadilika, yani tofauti. Nilikuwa namuulizia mama mmoja hivi anaitwa Mama Shakira. Si unamfahamu?
Oh, Mama Shakira.
Ndio.
Kwa Mama Shakira, nyosha na hii njia. Ukienda mbele pale utakutana na pacha pale. Wewe kunja kushoto.
Kwa unamaanisha kwamba ni moja kwa moja tu?
Moja kwa moja utakutana na pacha pale, wewe kunja kushoto. Nyumba ya kwanza ndo kwa Mama Shakira.
Asante. Basi naomba pesheni.
Okay.
Asante.
Yaani hata siamini Shakila.
Siamini.
Yaani wewe kwanza nikupokee mwanangu maana sasa nahisi yani umechoka balaa.
Mama, sasa hivi mnakaa mbali, niulizie kote kote kote, yani sasa hivi mnakaa mbali mpaka nimefika hapa.
Mwanangu kwenu ni mbali, kwenu sio mbali. Hebu lete kwanza mwanangu maana nina furaha ya ajabu. Mwanangu, maana umekuwa kama vile twende kwanza ndani mwanangu maana.
Karibu.
Nimeharibu nini? Hivyo wewe unajitia Sadiki Wembe mganga, mganga na ganguzi, mganga utakuwa wewe? Eh? Nakuuliza mganga utakuwa wewe? Eti mimi mganga, eti umembonesha mjomba wangu, eti umemloga, kumloga hiyo vipi? Sasa bado wewe kurogeka. Bado zamu yako, subiri itakuja. Unaniangalia, niangalie vizuri. Niangalie kuanzia chini mpaka juu, nipandishe afu nishushe. Upo baba? Asubuhi wenzao wanakunywa chai, wewe unakunywa mnazi. Umekuwa komba wewe.
Unajua kama kuna watu wasiokuwa na akili timamu, unaona kwa vitendo au maneno. Jitu lenye heshima lazima lisalimie na muanze kuongea.
Wewe baba yangu, babu yangu, mjomba wangu, nitaka niseme shangazi yangu.
Sasa mimi nashukuru, nisikilize kwa makini.
Kwa
Nashukuru kukugundua kwamba wewe ndio ulomloga mjomba wangu.
Na mimi nashukuru kwa kulijua hilo.
Sasa nikwambie, madimbwi yote uliogelea langu mimi na matope.
Subutu.
Utanionyesha mimi?
Hapa kwangu mimi kama wewe kuna matope, hapa kwangu kuna kokoto. Sasa ukipiga mbizi umechubuka. Upo baba?
Utanionyesha mimi?
Nitakuonyesha na bado sura kama panado na utulia hapo hapo.
Mama nisikilize.
We, tulia kama moja.
Yaani kwanza nilikuwa sijui kama wewe ndio uliotenda kitendo hiki.
Hey, ulikuwa hujui eh?
Na sasa hivi nimekielewa.
Ehe.
Wewe mama kunionyesha mimi uwezi.
Yaani mimi wewe nitakuonyesha.
Wewe unataka ujambe kutwa mzima mpaka kana na kijiji wa kujua kama wewe mchawi.
Hivyo unatishia kujamba afu unaarisha eh?
Ah.
Unatishia kujamba unaarisha.
Naalisha mie.
Yaani hapa kwangu umetua. Yaani utulie kama moja.
Basi umemloga yule mjomba, umemloga yule mjomba wangu sio mimi.
Yaani kwangu uwezi.
Ndio nakwambiaje?
Nimeshakwambia hivi. Hii ni bahari ya kokoto, ukipiga msamba umechubuka.
Yule mjomba wangu ndio ulomloga sio mimi. Sasa nakwambia, nenda kajaribu nyumbani kwako.
Achana na mimi wewe. Kwenda huko. Wewe mpuuzi nini wewe?
Makalio kasabufa. Eti unitishe.
Hey, unayataka eh?
Au nitakuonyesha. Unionyeshe wewe.
Kwenda huko.
Kafanyie uchaguzi wako mbele huko. Unaitaka siku nyingi ndio unataka unashoboka shoboka kuniingia. Unataka mimi niachane na mke wangu? Mimi na wachawi. Kumbe mama jitu zima unanenepa kwa nyama za watu. Mpumbavu wewe. Na afadhali nilivyokujua. Oh, mimi nitakuonyesha, nitakuonyesha. Wewe unaonyesha mimi wewe? Hehe. Hivi huyu kumbe mchawi huyu mama? Huyu tamuonyesha huyu. Mwaka huu lazima anyoe wima. Haki ya Mungu nakwambia. Wewe unakuja hapa leo unanikuta mimi na mambo yangu, nakula vitu vyangu laini hapa. Leo nimwanzie kazi. Nimuonyeshe mimi na.
Unajua baby wewe ni mzuri. Yaani katika watu ambao mafundi, wewe fundi. Sio fundi wa kitanda wala sio fundi wa kochi. Yaani wewe ni beauty girl. Yaani wewe ni tomboy. Yaani wewe uko safi. Labda tu nikwambie kitu kimoja, yule mpumbavu wako yule atabaki.
Unaniharibia starehe yangu. Utafia humu ndani. Mwanamke. Utafia humu ndani. Kila siku humu ndani. Umeona hivi? Si ndio? Kila siku wewe malaya umezoea si. Nikiondoka ndio unapata muda wa kufanya mambo yako. Si ndio? Si ndio? Pumba kabisa. Unakosa nini? Kuna kitu gani ambacho unakosa?
Wema,
Abe mama.
umemwekea kakako chai?
Hapana.
Kwa sababu gani?
Yaani mami nidhani nawaza jambo la maana. Kaka kumwekea chai kaka yule kashakuwa. Unataka umwekee chai hivi asubuhi, michai ko namrundikia, mchana miugali ko, naye afanye kazi bana.
Wewe mbona chai umekunywa na sasa hivi unachambua mboga upika chakula cha mchana?
Sasa mimi mtoto, mimi na kaka sawa? Mimi na kaka tumpishana miaka mingapi? Kila siku mama unamwekea. Mimi nakwambia mimi sasa hivi naandamana. Kaka ali mchana mpaka aoe, mimi ndo kaka. Yaani mimi kakangu nitampenda akioa, najua nitakaa na wifi, nitampetipeti, lakini sio hivi alivyo sasa hivi. Simtaki hata kumsikia.
Nakwambiaje, hiyo tabia yako mimi siipendi. Mkakako mwekee chakula na mtoto kwa mama akui. Unapotaka yeye ikifikia muda atapata. Sijui unanielewa?
Sio kwa kaka mama, kaka yule kashakuwa aoe. Mbona vijana hizi yote hapa mtaani wameoa? Yeye kaka mtu mzima anafanya.
Kuoa usimpangie wewe. Na iko chakula anachopika mchana naomba umwekee.
Simwekei mama mimi kaka chakula. Hata mwaka gani?
Salama mwanangu za shamba.
Shikamoo kaka. Pole na kazi.
Pole na kazi. Roho mbaya tu kujaa fisadi kiwembe.
Wangu. Hiki kisambu cha aina gani?
Si kisamvu mume wangu, kwani unapenda kisamvu gani?
Ah, tafuta kisambu mpira bwana. Kiusi muogo kibanda meno.
Sasa mume wangu kisamvu sasa hivi hamna.
Ah, visambu hivi vya namna hivi nakuaga vichachu. Hata utie nazi vipi mke wangu?
Haya bwana.
Ah, umezidi uvivu, poli lote hilo visambu kibao vimejaa.
Sasa wewe mume wangu kisamvu jana umeona kaja jirani kachuma. Sasa kisamvu mpya.
Odi jamani. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Samahani sana. Naomba unisamehe sana tena sana, tofauti na unavyonifikiria msamaha naoomba hapa. Mimi mwanadamu pia na mapungufu yangu. Kati ya mapungufu yangu ni haya, na binadamu hatujatimia. Napata tabu sana, usiku silali mimi. Nimekuja shehe wangu, naomba unisamehe kwa kile nilichoweza kukitenda.
Ah, kumbe ulikuwa ulijui kosa lako na ulikosa fikra toka mwanzo kwamba nikifanya hivi linaweza likatokea hivi baadaye. Januari, wewe ni mjanja sana. Ndege mtundu unasa kwenye tundu bovu. Si ndio? Wewe si mwewe wewe. Kazi kuiba wake za watu.
Hapana, nisikilize, sina maana hiyo mimi, sawa? Najua kilichoweza kutokea ni kitu gani, na pia nafahamu kama inauma sana, tena sana inauma, lakini shehe wangu, mimi napata tabu usiku, silali mimi usiku, mimi napata tabu kwa ajili ya mzigo ulioweza kunipatia shehe wangu, naomba unisamehe.
Ah, sasa Ulikuwa hujui eh? Sasa malipo ni hapa hapa duniani. Kwa ulikuwa unataka nini kwangu?
Nahitaji uweze kuniondolea hii tabu.
January, naomba uondoke nyumbani kwangu.
Fanya unavyoweza, lakini mimi siondoki.
Mimi siwezi kutegua mtego ambao niliotega. Naomba uondoke kwangu.
Shehe, ukiwa unaongea hivyo na maana gani? Ina maana hamna mtu mwenye uwezo wa kunisaidia.
January, naomba uondoke kwangu.
Sawa, mimi naenda, lakini kawa ukifahamu binadamu huko hivyo, shehe wangu. Ila mimi sitochoka kuja na kuomba sana shehe wangu, kaa nifikirie basi.
Naomba uondoke January, ukawaeleze na wenzako.
Sawa, mimi naenda.
Umeona wewe? Sasa na wewe unataka nikuvimbishe nini? Eh? Kwenye kiwiliwili chako unataka kivimbe kitu gani?
Sasa unataka nikubebe au?
Ah, Mama Shakila.
Sadamu mwanangu jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Sasa umepotea Mama Shakila?
Hey, Sadamu mwanangu, hivi kijiji hichi mimi kupotea kweli nisionekane? Sio kweli.
Sikuoni mama.
Nipo labda wewe tu uonekane.
Ah, vipi naona una mgeni? Hmm? Wapi huyo?
Sadamu.
Hmm.
Mama Shakila, Mama Shakila. Huyu ndio mwanangu Shakila.
Ah.
Yaani ukisikia Mama Shakila na huyu ndo Shakila mwenyewe. Vipi tena mbona kicheko chaki?
Ase. Ah, mwanao si haba. Nitakuwa nakutembelea sasa hivi kwako pale.
We, kwangu sikutaki, umesikia? Akati huyo hivyo mbona ulikuwa hauji? Sitaki kabisa kwangu mazoea. Umesikia wewe Sadamu?
Niendelee na kuku kidogo.
Nikuandalie kuku hiyo vipi? Kwangu usikanyage, umesikia? Si unamjua mjomba wake atakutoa na mapanga.
Ah, Mama Shakila bwana.
Ah, bwana kwa heri.
Roho mbaya hiyo.
Baba sina roho mbaya mama yako.
Jamani, no.
Mama, kwani huyu kaka ni nani hapa kijijini?
Mwanangu kaka anaitwa Sadamu. Huyu unavyomwona ukijana hapa kijiji anasifika sio kwa tabia mbaya. Mwanangu anasifika kwa tabia nzuri. Kijana huyu achagui kilimo, mahindi analima yeye, maharage yeye, miogo yeye, viazi yeye. Kwa hiyo kiukweli huyu kijana yuko vizuri.
Maana siku ya kwanza nilivyokuja yeye ndo nilimuuliza akanielekeza mpaka nyumbani.
Huyu Sadamu.
Ndo huyo.
Kwanza mbona unaulizia ulizia sana? Hebu niambie bwana, tunachelewa kwa mjomba wako wewe vipi?
Bana mama, hebu twende.
Ah, hebu.
Ah, mimi nimechoka kila siku gari la milenda, kila siku gari la milenda. Ah.
Sasa ugali na mahindi hujui ndio chakula chetu cha asili mwanangu.
Mamdogo muongo. Mimi kwa nasikia kipindi hiko baba ananisia nyinyi mnakuwa mnakula sijui nyama, sijui maharage, sijui nini.
Hivi kumbe unapenda maharage? Eh? Maharage sasa ungesema maharage yapo ndani. Kweli?
Basi subiria kesho nikakate kuni nyingi nipikie maharage.
Sawa, yani hapo ndo umenena.
Odi Masalma.
Karibu shoga yangu.
Asante shoga yangu. Hatari. Odi paka ndani.
Karibu, tuko mkekani hapo wenzangu, mwanangu ananichekesha tu hapa sasa hivi.
Hatari. Salma mwanangu, jambo.
Jambo mama mdogo, shikamoo.
Marhaba, kwema.
Ah, ngoja niwacheni mama mdogo, mimi nipo ndani.
Maki miguu yenyewe kwa mizima.
Fanya hivyo basi, ujiandae andae. Unaona tena na mgeni ukipika itakuwa vizuri zaidi.
Haya mama.
Haya mimi mkaaji.
He.
Haka haya za hapa.
Nzuri.
Kwema.
Hapa kwema kama unavyotuona.
Nashukuru kwanza kukukuta. Manake nimekuja na monkari.
Mkari gani tena shuga?
Kuja kuunganisha udugu shoga yangu.
Udugu
Sasa Sada mwanangu achukue jiko.
achukue juko hapa.
Sasa je, ili mradi udugu wetu uendelee.
Halo. Niambie.
Nikwambia nini ndo hayo ninaokuambia.
Hilo jambo zuri sana.
Umeona eh?
Kwa sababu gani? Hata sisi tulivyoolewa tulikuwa tunatafutiwa wachumba.
Tulikuwa tunatafuta wachumba.
Sasa madam mimi na wewe tunaelewana, itakuwa jambo zuri kweli.
Watoto wetu wakaoana.
Sasa je,
Kwa ndio hivyo, kazi kwako. Mimi kwangu aka shida hakuna.
ushamalizana na mwanao?
Kila kitu kimeenda sawa.
Sasa mimi kazi moja na mwanangu leo.
Umeona eh? Kwa kazi shogangu nakuachia wewe. Sina hata muda wa kukaa sana.
Kwa hiyo ndio lokuleta tu hilo na haraka zote.
Hilo tu sasa. Saizi nina haraka, nimeacha maharage jikoni asiungue bure. Mboga yenyewe maharage kishi.
Haya maharage.
Nimechoka kisambu shoga yangu.
Kia, hayo maharage ndio mwanangu alikuwa ananiambia hapa, mama, siku hizi nimechoka na milenda, nataka maharage.
Aka
Na wewe kwako unapenda maharage?
maharage.
Fanya uende.
Ah, shoga yangu. Erabi kwa ndo hivi shoga yangu.
Ha.
Haya bwana.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Aise, mambo si ndio hayo bana. Salma. Mwanangu Salma.
Abe mama.
Hebu njoo mwanangu. Vipi, mbona unacheka cheka, ulikuwa unanisikiliza nini tunavyoongea?
Hamna mama, mimi niko zangu jikoni.
Mwanangu, umemwona shoga yangu huyu?
Nimemuona.
Ana habari njema zinazokuhusu mwanangu.
Habari gani? Habari gani?
Una hamu ya kusikia? Amesema hivi, anataka tuunganishe udugu, mwanae Sadamu akuoe.
Mama. Mama, siamini macho yangu. Siamini.
Vipi, mbona mapema hivyo kufurahia? Ulikuwa unalijua hili jambo au?
Hapana mama mdogo.
Hey,
Si unajua mama mdogo, mimi nishafikia umri wa kuolewa. Nitoke hapa nyumbani.
kweli mwanangu amekuja wakati sahihi. Umefurahi?
Mama mdogo, naona kama unaniongopea ujue.
Ndio hivyo, ndio amekuja kunipa hizi habari, udugu wetu uendelee.
Hey, Mungu, siamini.
Oh, Shakira.
Niambie.
Mambo.
Safi mzima.
Unatoka wapi unaenda wapi?
Natoka nyumbani naelekea sokoni, maana mama ameniagiza mara moja.
Oh, umependeza asubuhi asubuhi Shakira.
Kada yangu bwana.
Ni kweli. Shakira, samahani.
Bila samani.
Kuna jambo naomba nikueleze Shakira.
Bila shaka unaweza kuniambia.
Unajua Shakira, wewe ni mrembo sana.
Sada, hebu acha masiala yako bwana.
Ni kweli. Nauamini kwamba kila mwanamume mwenye jicho la kutizama lazima akwambie wewe ni mzuri Shakira. Shakira, kwa kweli ninakupenda Shakira.
Bwana, hebu sikiliza, hebu sema ulichosimamisha, maana nachelewa.
Unajua sio masiara Shakira. Mimi ni mwanamume niliyekamilika, hususan ninapomwona mwanamke mzuri kama wewe Shakira. Toka siku ya kwanza tu nilipokuona, kwa kweli moyo wangu, mawazo yangu, kila kitu Shakira vidondoka kwako Shakira. Ila huwezi amini kwa wakati huu nakutamkia asubuhi hii, Chini ya ardhi hii, juu ya mbingu hii. Shakira, nakupenda Shakira. Naishi siku moja Shakira, tuwe mke na mume Shakira.
Yaani katika akili yangu sijawahi kufikiria kwamba iko siku Sadam utanitamkia hivyo.
Ni kweli, na ukiangalia hii ni asubuhi, inawezekana kabisa Shakira ikawa neema kwako na baraka kwa kuambiwa neno hili, ninakupenda we mke wangu Shakira.
Unajua nyewe wanaume muda mwingine wakati unamtongoza mtu unaenda kwa maneno matamu sana. Ila kipindi ambacho ukisha kuwa naye, yani baada ya furaha inakuwa huzuni. Kwa hiyo huwa naogopa sana.
Ninakuahidi Shakira, nitakuwa furaha ya maisha yako daima. Ninakupenda Shakira.
Sadam, basi tufanye hivi. Naomba unipe muda nikufikirie. Sawa?
Kwenye kufikiria kuna mafikirio haya mawili, baya na jema. Naamini kwa mwanamke mzuri kama wewe utafikiria fikirio jema Shakira. Nadhani nikutakie kila la heri Shakira.
Ah bwana, kwa hiyo.
Haya, mama yupo nyumbani?
Yupo nyumbani mama.
Haya haya.
Nimekuita mwanangu Sadamu.
Ndiyo mamangu.
Kuna jambo nataka niongee na wewe.
Sawa mamangu, haina shida.
Ehe, nimekuta mwanangu, umeshakuwa mtu mzima sasa hivi baba. Nahitaji uoe mwanangu.
Ni kweli mama, ni wakati mzuri kweli wa kuoa, lakini si unajua mama, na wewe umri unazidi kusogea, nataka uitwe bibi mapema mama.
Sio kila siku mara umegombana na dadako, mara hivi, mara hivi, a. Na yeye pia tunataka sisi hapa mke. Mkwe niitwe mama mkwe, najisikia raha kabisa mwanangu.
Sawa mama, unajua hili mama si jambo la kuchukulia haraka haraka mama, ni jambo la kukaa na kwa umakini, uangalie ni binti upi ambaye anafaa, ni binti upi atakuja kukusikiliza, atakuja kukupenda mama, si unajua au mama sio hivyo mamangu.
Sasa mimi hapa hilo lote unazunguka mbuyu mwanangu. Mke yupo, mtoto mwenye adabu zake, alofundwa akafundikwa, alozaliwa akazarika mwanangu. Unazunguka nini baba?
Shamba hadi kumtafuta mama.
Kijiji hichi hichi mtoto mwenye adabu zake.
Wapi huko mamangu?
Kole mama anasokota sokota nywele yule, sijui unamfahamu?
Anaitwa nani huyo binti?
Salma mwanangu.
Salma?
Vipi? Unamjua?
Mama bwana, nipe muda mama kutafakari.
Muda gani?
Nitakwambia mama, nitakwambia. Nipe muda kwanza mama kutafakari.
Yaani ninasema hivi, kuna mwanamke anaitwa Salma anahitaji umuoe. Yaani huo muda wako tafakari, tafakuri, sijui ufanyaje, Salma aolewe. Nimemaliza.
Hapana mama. Ngoja kwanza mama nitafakari juu ya hili mama.
Shogangu bora hata nilivyokukuta.
Niambie shoga yangu.
Make kile kiroho kilikuwa kinafanya hivi.
Kwa sababu gani?
Na tara. Mwanangu kaja kunilalamikia.
Ehe.
Yaani mwanao anavyomfanyia mwanangu sivyo kama tunavyopanga. Yaani mimi kumbe tunaongea mimi na wewe. Huku nyuma unaning'onga rafiki yangu.
Shoga yangu sipo hata tofauti. Mimi nipo kama unavyofanya wewe. Mambo yaende vile vile. Kitu gani tena kimetokea?
Yaani ungekuwa pamoja na mimi sivyo ambavyo mwanangu anamfanyia mwanangu.
Yaani mwanao anaongea tofauti, akimkuta mwanangu anamjibu vibaya tofauti na ambavyo tunapanga.
Amna, anaongea tu yeye, akitutokea chochote mimi na wewe ndo tunaopanga na ndio litavyokuwa hivyo hivyo.
Shogangu hapo umeongea.
Umeona kazi eh? Mie tena we ninapotoka nilimwage radhi. Nimeshapeleka michango yangu huko kote, nataka irudi michango yangu. Mimi nimetoa bure kule. Mimi nimetoa na mimi nitoe, najua duda linalindima hapo, mimi tena kidole juu sina hata habari. Shoga yangu hata usijali.
Yaani kama hivi umenitoa hofu, maana yani nilikuwa na yani sio nikwambie,
Hata usijali. Mambo yanaenda vile vile.
yaani kama hivyo umeshanitoa hofu. Mimi nakuamini wewe shoga yangu.
Haina shida.
Maana sisi ndo wazazi tunapanga.
Sisi tunapanga.
Iweje watoto waje watuvurugie?
Sio kweli.
Nataka nishangae.
Yaani sio kweli. Kwanza ulivyoniambia kilo changu finya pa! Yule mtoto wangu mimi. Alafu eti mbea we. Haiwezekani. Tena haiwezekani.
Shoga yangu, yani hapo umeongea jambo la muhimu na la msingi sana. Yaani sina hata muda wa kupoteza. Madam nimeshapata uhakika. Yaani mimi roho yangu
Nyeupe kama theluji.
tena imetulia hapo sasa.
Umeona kazi hiyo eh?
Nataka tu niondoke.
Shoga yangu hata usijali, karibu.
Asante sana shoga.
Hey.
Mwili huo punguze.
Shoga yangu sio mwili nimemweka tumboni miezi 9, hakatai. Hilo swala sio kweli.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam bwana Shehe. Eh bwana, yule sasa si ndio yule anamfumania mkeo juzi juzi hapa?
Usazi huu ndio alomfumania JF na mkewe.
Sio J4, Januari sasa hivi kapata kishipa akitembea mtaani atembea hivi. Eh bwana.
Sasa mwanangu ndio ujue kwamba mke wa mtu ni sumu ya bagae sasa.
Sasa ndugu yangu wewe nakuona pale kwa mama nanilio pale sasa hivi unaenda enda angalia wewe.
Au mengine sababu tuondoke bwana.
Mke wa mtu.
Ah, Ustaz.
Naam, asalamu alaykum.
Waalaikum salam shehe.
Ah, habari za siku.
Ah, nzuri ndugu yangu.
Ah, upo kijana?
Nipo kabisa shehe.
Ah, bwana ndugu yangu.
Huonekani shehe.
Ah, nipo ndio tena, unajua kumekucha tena saa hizi.
Ni kweli.
Eh.
Ah, shehe. Kwa kweli mguu huu shehe ulikuwa unakuja kwako na bwana January.
Helete maneno.
Bwana January bwana amenifuata kwangu leo siku ya tatu sasa.
Ndio.
Ameniomba nije kwako kukutaka radhi bwana, nimuombe msamaha shehe.
Kaja kwa kuomba msamaha.
Na labda tu niseme kitu kimoja shehe wangu. Mimi mwanadamu, narudia tena, na mapungufu yangu naomba unisamehe shehe wangu, na kwa pia wallahi mimi sitoweza kurudia tena kufanya chochote kile. Wake wa watu nitawaheshimu shehe wangu. Naomba unisamehe.
Sawa sawa. Sawa, mimi nashukuru bwana Januari kwa kulitambua vizuri kosa lako. Eh?
Ndio.
Sasa hilo ni funzo. Sawa? Ukimuona mke wa mtu muheshimu.
Jumanne. Ustazi.
Vipi? Vipi? Bana, mimi nakwenda zangu. Nishamaliza hivyo.
Ushamaliza shehe?
Mwambie aende akasikia maumivu atakayoyasikia usiku. Asome Kulaulau 7, anywe maji. Sawa?
Asante shehe wangu, asante shehe wangu.
Haya.
Asante sana shehe wangu.
Jamani, nani Sadamu?
Vipi ndugu yangu?
Mimi niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa kia Mungu tena mimi niko sawa kabisa.
Ndugu yangu, nikwambie ndugu yangu, waheshimu wake za watu. Waone kama mwiba unaokuja jichoni kwako shehe.
Sawa.
Hata akikufuata mkwepe shehe.
Tokeni.
Twende ndugu yangu.
Mwenyewe natembea tu mwenyewe, niko vizuri tu mwenyewe.
Ndio safi sasa. Twende ndugu yangu. Tembea ndugu yangu tuondoke. Ah. Wewe nani?
Otea.
Unajua acha masiala unajua. Wewe nani? Rashida.
Hapana.
Irene.
Hapana.
Eh? Sofia.
Hapana.
Ah. Hebu usinitanie bwana. Wewe nani? Eh? Eh? Eh?
Mimi ni Salma.
Salma vipi? Eh? Una tatizo gani?
Poa.
Yaani wewe hujui kusoma. Hata picha kutizama hujui. Una shida gani wewe?
Kwa nini unaongea hivyo?
Salma, nikwambia tuwache muda uzungumze. Hutaki kuelewa.
Hapana, usiseme hivyo.
Usinishike. Hebu sogea hapo. Tatizo nini Salma?
Nakupenda. Lakini mbona wazazi wako wananipenda? Kwa nini na wewe usinipende?
Salma, Salma, Salma. Wazazi ni wazazi Salma. Mimi ni mimi. Wazazi hawawezi kuingilia ubinafsi wangu mimi. Wazazi watabaki kuwa wazazi na mimi nitabaki kuwa mimi. Mimi ndo muoaji mwenyewe Salma. Niache moyo wangu ukupende Salma, usinilazimishe Salma. Umenielewa?
Mwanangu Salma. Salma. Vipi mwanangu? Eh? Vipi mama? Eh? Vipi? Vipi mwanangu?
Sadamu mama.
Sadamu amefanyaje mwanangu?
Sadamu kanifukuza kama nijui mama.
Sadamu huyu? Tulie Salma niambie. Sadamu ninayemjua mimi ndo amekufukuza? Acha basi, umemkosea nini?
Sijui mama, kanifukuza Sadamu kama nijue mama.
Umemkosea mwanangu?
Hapana mama.
Kwa nini unamjibu vibaya mwanangu?
Hapana mama.
Sasa kwa nini amekufanyia hivyo?
Sijui mama, mimi nampenda Sadamu mama yangu.
Hebu tulia. Tulia, tulia. Jinsi ambavyo unalia hivyo ni jinsi gani unaniumiza. Hujui moyo wangu jinsi ambavyo unaumia juu yako mwanangu. Hebu tulia basi.
Mama mdogo, naomba unisaidie.
Tulia, tulia. Salma, unaelewa ni jinsi gani ambavyo mimi na mama Sadamu tunaelewana. Tulia mwanangu, acha kulia. Unasikia mwanangu Salma? Yaani unavolia unakuwa unaniumiza. Hujui ni jinsi gani ambavyo naumia juu yako.
Mama mdogo, nampenda sana Sadamu mama mdogo.
Tulia mwanangu. Tulia. Yaani hili jambo lazima tutaliweka sawa.
Mama mdogo, mimi naumia mama mdogo, naomba unisaidie.
Sawa mwanangu, naelewa. Naelewa. Naelewa mwanangu, tulia. Tulia. Nyanyuka tuende. Mimi sasa hivi tunaenda kuliweka sawa huko kwa mama Sadam. Sawa mwanangu? Hebu nyanyuka tuende nyumbani.
Mama mdogo.
Yaani nikifika tu nyumbani na kuacha pale umetulia, umepumzika kabisa.
Shoga yangu nimekuja.
Karibu.
Asante. Nimekuja na jambo hili moja tu. Lile swala la watoto wetu kuoa. Kuna kitu kinachokwamisha. Kumbe kuna kidudu mtu kinachoekelekea hapa kati mpaka watoto wasioane.
Umeshafanya uchunguzi na umeligundua? Haya, imekuwaje?
Kuna kisichana kimoja kipo hivi chochote kiombaombao sikipendi.
Sasa nikwambie, hicho kisichana ndio inabidi tukifanyie mambo.
Hilo jambo kwangu mimi ninaliweza. Na yani nipo makini nalo kweli. Hichi kitoto yani kama kijapata uchizi nikiue moja kwa moja nisikione ndani ya macho yangu.
Yaani ninachokuambia, unatakiwa umkatilie mbali, amna kubaki.
Nimuue.
Muue.
Mimi nitajua cha kumfanya kitu gani. Mimi ndio mwenyewe, mimi ndio konki master. Kwa mambo haya tu ulisi wa bibi. Hamna hata mtu anaonisumbua. Twanga twanga twanga, umtwangereke bwana usiku na mchana. Twanga twanga twanga, umtwangereke bwana. Jamani, kazi ya kutwanga, kazi kutwanga kwenye mimi nichoka.
Odi mama.
Karibu.
Shikamoo mama.
Ya Rabi we, subiri kwanza. Utu uzima huu nao.
Pole.
Asante, karibu.
Asante, shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, jambo.
Jambo.
Karibu ukae hapo.
Ah, mama mimi hata sikai.
Amna mwanangu, karibu ukae.
Mama samani, sio nimemkuta Sadam.
Hapana mwanangu, katoka kidogo.
Atakuwa ameenda mbali?
Hajaenda mbali, yupo maeneo haya. Anazunguka zunguka sijui shamba huku kuangalia angalia midizi.
Ah. Sawa, basi samani, nilikuwa naomba maji ya kunywa.
Haya mwanangu, sijali umepata.
Ah, mama.
Haya mwanangu, maji haya.
Asante mama.
Karibu mwanangu.
Ah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Amen.
Sadam bin Sadam, umekubali kumuoa Salma binti Juma kwa mahali mlikubaliana?
Naam, nimekubali kumwoa Salma binti Juma kwa mahali tuliyokubaliana.
Nimekuozesha Salma bin Juma kwa mahali mliokubaliana.
Naam, nimekubali kuozeshwa Salma binti Juma kwa mahali tuliyokubaliana.
Nimekuozesha Salma bin Juma kwa mahali mliokubaliana.
Naam, nimekubali kuozeshwa Salma binti Juma kwa mahali tuliyokubaliana.
Nimekuozesha.
Naam, nimeoa.
Vigelegele. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Allahumma anta salam wa minka salam wa al-islam wa la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana walhamdulillahi hamma. Allahumma salli wa sallam alayhi. Allahumma salli wa sallam alayhi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Twendeni sasa hapa. Mchukue shehe sasa hapa. Ili hongera sana, hongereni sana.
Hongereni sana vijana.
Sasa tunapita ndani kwa ajili ya kumpa mkono mke wako hivi.
Vipi shehe wangu?
Hiyo sasa nipa mimi mkono ndo nimeoa jamani.
Hapa tunapeana mikono ya heri shehe.
Hongera. Sasa hongera hiyo.
Kwanza hapa hapa.
Imbeni ndani.
Mambo yanaendelea bwana.
Ongeza shangwe ndani hiyo.
Walisema haolewi, leo kaolewa.
Mwenyewe.
Nani mlisho?
Niambie.
Ah, vipi ndugu yangu?
Fresh kama kawaida.
Fresh kwema?
Fresh.
Ah, nashukuru Mungu si wewe.
Haya, wapi sasa hizi asubuhi?
Ah, ndugu yangu mimi nilikuwa naenda hapo mtakati hapo, lakini nilivyokuona nikasema alhamdulillah ndugu yangu nimekuona tu, bora tu ni yani afadhali.
Mimi nashukuru.
Ehe.
Nashukuru Mungu.
Sasa kuna kitu kimoja ndugu yangu, wewe ni kama mwanadamu mwenzangu, wewe ni kama mwanakijiji mwenzangu, wewe kama mwanaume mwenzangu, unachokifanya sio kizuri kutembea na mke wa mtu.
Ndio. Sasa sikiliza, umekuja kuniambia au umeamua tu kunisuta? Unamfurahisha nani? Unamfurahisha nani? Kwa sababu mimi nakujua, ujue wewe ni mbea.
Ah, mimi tena nakwambia sasa ukweli, sina vizuri, naonekana mimi nakusunda wewe, sijui mimi mbea, si ndio manake?
Kama ulipewa taarifa uje kuniambia. Taarifa basi waambie wewe, kawafikishie kwamba taarifa zimefika. Sawa? Umeelewa? Taarifa na yule ni Salma, ni mtu wangu na ataendelea kubaki kuwa mtu wangu.
Ndugu yatakukuta kukukuta wewe.
Sawa? Yacha nikute mpuzi mmoja.
Hivi binadamu gani wewe usiokuwa na akili wewe? Ha? Ushasahau katika kijiji mimi kitu gani kilichonikuta, si ndio manake? Sasa mimi najitokeza kama msolee mwema nakwambia ukweli bwana, kuna hiki na hiki kitakuja kukutokea. Leo hii sema unaanza kuniona mimi tena mnafiki, mimi nakusuta, mimi nikusuta wewe ndugu yangu. Kaka, mke wa mtu sumu, muheshimu mke wa mtu. Ndio maana likaja tafsiri la kuwa mke wa mtu sumu, walikuwa na maana yao. Hebu vuta picha, ndio wewe sasa unafanyiwa wewe sasa hivyo. Roho yako itakuwaje? Vuta picha sasa. Ha? Wewe unashindwa kuanza kujua jinsi gani ya kufanya, eti baada ya kuachana na mke wa mtu unataka uweke mahusiano na mke wa mtu, lengo lako nini? Hivi kuna binadamu kumbe huruma hawana na wake wa watu. Waniulize mimi kitu gani ambacho kilichoweza kunitokea, ha? Mimi nimejifunza kwa kile kilichoweza kutokea, ndio maana sasa hivi mke wa mtu namuogopa. Sasa mtu unapojitolea unaamua kumwambia tu ukweli, bwana achana na mke wa mtu, yatakuja kukukuta sio kukuta tangu uzaliwe. Eti anaanza kuniona mimi tena mnafiki, eti mimi namsuta. Masala kumsuta wapi na wapi? Haya sawa. Lakini hajui. Hey.
Niambie.
Poa.
Ah, sasa kwenu.
Za kwetu mzuri, nashukuru Mungu wote wako poa.
Karibu sana mpenzi wangu.
Eti basi ni busu. Asante.
Nakupenda sana Salma.
Na mimi nakupenda pia.
Salma, hebu niambie vipi kuhusu ile ahadi yetu?
Ahadi yetu bado iko vile vile, nakuahidi mpenzi wangu.
Kweli unaniahidi? Lakini Salma, nitakuamini endapo zile ahadi zetu zitakamilika. Nakupenda unajua.
Na mimi nakupenda mpenzi wangu. Tena nakuahidi sitavunja uhusiano wetu. Nitaendelea kukupenda kila siku.
Sawa. Nashukuru kusikia hivyo mpenzi wangu.
Eti basi furahi.
Nilikumisi, unajua? Unajua nilikumisi? Yaani nilikaa hapa nikasema huyu mtu ataingia saa ngapi? Ushaona? Lakini mara kidogo anakuwa anatokea. Salma.
Asante. Lakini naomba hizi sigara usiwe unavuta, mimi sipendi ujue.
I love you. Hamna, sivuti, si ndio maana umeona ipo hapo.
Eti basi kuanzia leo naomba usitumie hivyo vitu.
Hata kuwasha sijaiwasha. Hamna shida, nitakusikiliza kwa sababu nakupenda mpenzi wangu.
Haya, na mimi nakupenda pia.
Ah, Sadamu.
Ndio ndugu yangu.
Nipe bwana ndugu yangu Sadamu.
Salama tu.
Naona siku hizi ndugu yangu unanawili kweli kweli. Mke kakupendeza bwana shehe wangu.
Unamaanisha nini ndugu yangu?
Ah, si unaona ndugu yangu ushakuwa mtu mzima siku hizi unafuga hadi ndevu. Eh, unakuwa na kimzuzu.
Haya ni maamuzi tu.
Eh?
Mimi nimeamua kuacha ndevu. Ni sana wewe ulivyoamua kuvaa mashati mawili ndugu yangu wakati hakuna baridi.
Ah, wewe unaona hali ya mvua hii inahofia mvua huu, hii ya nguo shati, hii ya ndani shati, hii ya juu mwamvuli. Lakini angalia bwana ndugu yangu, kikulacho kinguoni mwako. Mchawi anatoka ndani ndugu yangu, hata yule mwizi yule anatoka ndani.
Unamaanisha nini bwana Timba?
Ah, namaanisha nini tena shehe? Yaani ninachomaanisha mimi kwamba hivi kimfano kama katokea mtu akarusha jiwe kwenye giza tu, litakao mkuta si ndio huyo huyo? Wewe utaniuliza mimi namaanisha nini?
Kurusha jiwe gizani? Bado sijakuelewa ndugu yangu.
Ah, wewe unaonekana sio muelewa ndugu yangu. Sasa ili nikueleweshe nitafute siku nyingine, manake wewe sio muelewa.
Kurusha jiwe gizani, takalompata ndo huyo huyo. Mchawi anatoka ndani mwako, kulacho kinguoni mwako. Haya. Nina mateso, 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 mwanamume kuhangaika. Ah. Unatoka wapi?
Kwa shoga yangu.
Shoga yako. Hivi umeolewa na shoga yako, umeolewa na mimi?
Nimeolewa na wewe.
Ha? Hivi wewe mwanamke umefundwa kweli? Umefundwa kweli na kuuliza?
Nimefundwa ndio maana ukanioa.
Yaani mimi nitoke shamba nije nipike afu wewe uje kula. Uongo?
Kwani cha ajabu kitu gani? Wewe ukipika mimi nikila kuna cha ajabu?
Cha ajabu nasikitika kwa nini nitoa mahali. Nitakiwa wewe ndio iwe vice versa. Wewe ndio utoe mahali, mimi ni wewe ndio nioe mimi. Sio mimi nikuoe wewe.
Kwa hiyo nakuuma sana hiyo mahali, si ndio?
Eh? Wewe mwanamke vipi? Hivi kwenu hujafunzwa eh? Hujafundwa kwenu nakuuliza? Ni fundo gani kwenu ulilofundwa mwanamume aoshe vyombo? Wewe uende ukakae huko kwa shoga yako kutwa nzima. Ni fundo gani hilo? Eh? Haya, mimi naosha vyombo, wewe unaenda kuzurura. Mimi napika, wewe unakuja kula. Mwanamume huyo, mwanamke. Yaani mimi nitoke shamba nije kupika. Wewe umeenda kwa shoga. Haya, shoga huyo, shoga gani huyo? Mama.
Kwani ulichoona cha ajabu sana kuosha vyombo kitu gani? Unachoona wewe kikubwa mno sana. Ukashindwa kuosha vyombo ukanipikia mimi nikala. Kuna cha ajabu hapo?
Ila hii 50 kwa 50 imeharibu sana wanawake.
Ah, Sadam. Niambie.
Aha. Bwana Mlisho.
Aha.
Habari za asubuhi bwana.
Da, tunashukuru bwana kumekucha.
Aha.
Vipi ndugu yangu?
Habari za asubuhi ndugu yangu.
Safi, naona unapalilia palilia miogo yako.
Niko jaribu kung'olea ng'olea.
Naona mwakani unakula.
Hii bado kama miezi mitatu tu nianze kung'oa nipeleke sokoni.
Da, kweli.
Pia huko mananasi yangu huko nyuma nyuma huko nilikuwa naangalia hawa komba wanakula sana mananasi yangu.
Inaonekana.
Naona yamekuwa tayari, nadhani sasa nijiandae kwa ajili ya kupeleka sokoni.
Wadudu wabaya sana.
Lakini umefanya vizuri kuniita. Toka jana nilikuwa nakutafuta ndugu yangu.
Ndio.
Naomba nikupe ujumbe huu ndugu yangu.
Sawa, nakusikiliza.
Ujumbe huu ndugu yangu ni ujumbe wa heri tu.
Waheri.
Wa heri tu. Bwana, ninakuomba uache kutembea na mke wangu.
Sadam, una uhakika unachokiongea au?
Ninasema tena, Ninakuomba ndugu yangu, kwa moyo mkunjufu, kwa moyo mweupe, acha kutembea na mke wangu.
Nakuuliza hivi, hilo jambo unaloliongea una uhakika na nani kakwambia?
Nisikilize ndugu yangu, nikwambie kitu moja.
Una lingine au hilo hilo?
Tunaheshimiana sana.
Sikiliza Sadamu, nisikilize.
Simamisha.
Mimi kweli sijawahi kuvunjana na heshima hata siku moja. Sawa eh? Kwa hiyo hebu naomba kidogo nipite. Naona unaona ushaanza kunivuruga yani. Yaani umenichefua vibaya, hebu pisha.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Mlawa vya watu na vyake uliwa. Siku zote.
Haina shida. Haina shida.
Kwa hiyo ukila vya kwangu andana vya kwako kuliwa. Pumbavu. Watu mna. Mke anauma eti. Huyu vipi? Anajua uchungu wa mke kweli huyu? Anajua gharama iliyofanyika pale mimi. Mimi nagombana na mama yangu ili kwa sababu ya huyo mke. Anajua uchungu wa mke kweli huyu? Mungu wangu nisaidie. Sina hata nia ya kuendelea kuimanya. Acha niondoke zangu nyumbani.
Amina. Wewe Amina. Amina. Wewe Amina, mimi sinakusemesha wewe. Wewe Amina wewe. Angalia. Hebu rudi ndani.
Niache, sitaki mimi.
Wewe Amina, una matatizo gani wewe? Una matatizo gani wewe mwanamke wewe? Au siku hizi umekuwa mjeuri?
Naomba nikwambie hivi. Kula miogo kama mipande ya sabuni nimeshachoka.
Amina, kwenu ulikuwa unakula pizza wewe? Ulikuwa unakula baga wewe? Wewe ulikuwa unakula sandwich. Si miogo hii kwenu wewe?
Nakula ubwabwa kwa kila siku mtoto wa kike.
Amina, hapo maharage huli, ubwabwa huli. Sio wewe ulikuwa unakula ubwabwa hapa mpaka unatupia kuku wewe. Sio wewe?
Huo ubwabwa wa msimu
Hivi Amina, wewe una akili kweli wewe?
ndio unaupigia hesabu kabisa ubwabwa wa msimu. Wewe vipi wewe?
Wewe
Nishachoka maisha haya. Sijaua, sijakaba, sijafanya chochote.
Amina, kwenu ndio hapa, hapa ndio kwenu. Wewe Amina, kwenu hapa ndio kwenu. Mimi si nishakuoa.
Sitaki, sasa sitaki.
Sasa unaenda kwenu, mimi nimekupa talaka. Nimekupa talaka.
Ndoa gani? Ndoa gani?
Ah, nimekupa talaka.
Kwa mamangu kila siku baba na maharage. Mimi nimeshindwa maisha haya magumu.
Amina, ulikuwa uli wewe na maharage hapa?
Nimeshindwa maisha magumu.
Amina, ulikuwa uli hapa chakula mpaka unatupa wewe hapa kuku kule, sio wewe?
Aya siku moja moja mpaka wakati ya kabali mwanaume wewe, sitaki maisha magumu hapa, yamenishinda.
Amina, siku hizi umebadilika sana wewe.
Yamenishinda maisha hapa.
Umebadilika sana mwanangu. Wewe Amina, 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 wewe Amina. Ah, mwanamke anatesa kweli. Matatizo ya kupenda. Ah, kumwacha nashindwa, kiangalia kitoto kibichi bado kinaita kama sana bado kinaenda roho inaniuma, kukiacha nashindwa. Ah.